Form karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Bright TV. Form information ni time gani na muda gani habari zetu zinaweza kuruka katika online media zetu. Na mimi jina langu naitwa Zonga. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuhabarishana yanayojiri hususan upande wa michezo. Ni kwamba Clatous Chama amegoma kwenda pre-season, amesema anataka kuondoka Simba, amepata ofa kutoka timu nyingine. Timu hiyo hatukufanikiwa kupata jina lake la hiyo timu, ila ni kweli kwamba Clatous Chama amegoma kwenda katika pre-season. Tukiweza kuangalia baadhi ya matukio yaliyojiri uwanjani, hatukuweza kumuona Clatous Chama katika ufanyaji wa mazoezi au kusafiri kwenda katika pre-season kule Uturuki. Ili abaki Chama anataka aboreshewe maslahi yake ya mshahara wake uongezeke kutoka shilingi milioni 14 kwa mwezi hadi shilingi milioni 30 kwa mwezi. Ili abaki asalie na Simba, inabidi wamuongezee dau kidogo kutoka milioni 14 mpaka shilingi milioni 30. Hata wewe ukiangalia ni kipengele kidogo. Ikumbukwe niliwaambia before issue ya Faisali watu wataishangilia, hususan watu wengi sana walikuwa wanaishangilia, lakini kwa kuwa inagusa timu nyingine itakuja kuwa tatizo baadaye. Niliwaambia ni kwamba issue ya Faisali ndio inaweza kusababisha mpaka issue ya Chama kutokea. Tungeweza kudhibiti na kutokushangilia na kukemea vibaya issue ya Faisali, issue ya Chama isingetokea tena na kurudia tena. Tetesi zinasema kwamba Chama kuna uwezekano wa kuweza kusajiliwa katika timu ya Young African. Ni kwamba Chama ameweza kupokea ofa katika timu ya wanajangwani Yanga, ofa kubwa kabambe, ndio maana Chama anang'ang'ania aweze kuvunja mkataba wake. Naam, endelea kubakia nasi ni Bongo Bright TV. Cha kufanya subscribe, share, like, comment ili usipitwe na chochote. Karibu tena.